Msanii wa mziki Tanzania Harmonize all the way kutoka pande za Konde Gang, Konde Music Worldwide ameweza kutoa ama kuachia siri kubwa sana kufuatia recording label ambayo alikuwepo hapo awali ambayo ndiyo imemtoa ya WCB, yani Wasafi. Hii ni kufuatia kila alichopost kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho wengi hawajaamini, wengi wamebaki midomo wazi na kwa vile ambavyo walikuwa wamemzoea Harmonize, jinsi alivyokuwa humble ama jinsi alivyokuwa akiwa praise Wasafi, wengi wamebaki vinywa wazi kwamba imekuwaje ama imekuwaje Harmonize ameweza kutoa vitu hivi vikubwa. Ni nini kimeongeleka? Basi stay tuned mwanzo mwisho wa video hii ili uweze kupata habari kwa undani zaidi kuhusiana na jambo hili ambalo amelisema Harmonize kutoka pale Usafini, yani WCB. Pia nikukaribishe wewe ambaye hujasubscribe bado uweze kusubscribe na kuturn on notification ili tuweze kwenda sambamba na wewe. Story ipo hivi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kupost kitu ambacho kama nilivyokuambia awali kimeweza kuwaacha watu midomo wazi. Wengi wao wamebaki kinywa wazi kwamba imekuwaje kitu hiki kikatokea ama imekuwaje Harmonize ameweza kutoa siri hizi nzito kuhusiana na WCB. Amepost kupitia Insta status yake akisema, vijana vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote inanidai. Pia ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6 umefika wapi, maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA. Licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia, vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wakuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Akaonyesha alama ya kucheka. Vijana jifunze kuposti msanii wako, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio, si vizuri kaka. Mkishakosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka. Akaposti emoji za kucheka. Rudini studio, subirieni Afrima. Hiki ndicho alichokipost Harmonize kupitia Insta status yake, kitu ambacho kimetafsiriwa moja kwa moja kulingana na yale aliyoyasema kupitia story hii ambayo ameweka ama caption hii ambayo ameweka kwamba lilikuwa dongo la moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Sababu ifahamike kwamba Diamond Platnumz alikuwa ama alimtoza Harmonize pesa taslim kiasi cha milioni 600 kwa kile alichokidai kujiondoa ama kuondoka ndani ya recording label hiyo ya WCB. Sasa anachokisema Harmonize ni kwamba Diamond amekuwa akionyesha visa vyake ama amekuwa akiwalipa kina Mama Levo vile alivyoita yeye hapa, kimaanisha Baba Levo, ili waweze kumdiss Harmonize na kudiss kila anachokifanya Harmonize. Lakini ameenda mbali zaidi ama ameweza kufichua ama kutoa kile alichokisema kwamba wanatumia mihadarati, kitu ambacho inawezekana wengi ama Watanzania wengi walikuwa wakijui, lakini yeye kwa sababu ya ukaribu ambao alikuwa nao dhidi ya Diamond Platnumz, inawezekana kabisa kwamba anachokiongea ikawa ni fact ama pia inawezekana ikawa ni beef zilizopo kati yao. Harmonize amelalamikia kitendo hicho cha yeye kutaka kwa kisa cha kumsaidia basi kutaka kuabudiwa kila siku. Zaidi zaidi amesema Ama amefunguka kwamba kama ni fadhila basi haitakiwa awalipe Watanzania wote, sababu Watanzania wote ni watu ambao wamemwezesha kumfikisha pale alipofika, si yeye tu kwa sababu ya kumtoa katika recording label yake. Lakini pia humo ndani amefunguka vitu ambavyo wengi inawezekana walikuwa hawavijui kuhusiana na Diamond kuto kupost collab ambayo ameifanya Rayvanny na Maluma. Na huku wakisema kwamba yeye Diamond alikuwa ametolewa katika collaboration hiyo na ndicho kilichomfanya Amind asiweze kumposti msanii wake na vitu kama hivyo. Lakini yote hayo aliyoyafunguka Harmonize, hatuna ukweli wa 100% kwamba kila alichokisema ndicho kilichopo, sababu Bongo imekuwa kawaida ya kusemekana ama beefs kama hizi ambazo watu wamekuwa wakilalamikia, na sometimes wao wasanii wamekuwa wakiweka wazi kwamba hawana beef, lakini kwa kila ambacho kinakuwa kinaendelea unaweza ukanusa harufu ya kile kinachosemekana kwamba ni beef miongoni mwa wasanii hawa. Ukiangalia stuffs alizoziongelea Harmonize humu ndani kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia ukiangalia fact nyingine ambazo zimeongeleka kama hiyo kulipwa milioni 600, hicho ni kitu ambacho kila mtu anajua kwa sababu ilikuwa public, ambapo manager wa WCB hapa namuongelea Sallam SK aliweka wazi madai yake juu ya Harmonize, ambapo Harmonize alilipa kiasi hicho cha pesa, lakini pia alimalizana nao na hivyo kwa namna moja ama nyingine alikuwa hana deni. Lakini licha ya kutokuwa na deni, Harmonize aliendelea kuwa humble kwa Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho amekifunguka kwamba amekuwa alipwi heshima kama anavyoitoa yeye. Zaidi zaidi kina Baba Levo ameendelea kumdiss kwamba anavuta bangi na vitu kama hivyo. Kashfa ya kuvuta bangi ama kula mihadarati ni kashfa ambayo imemwandama sana siku zote ama siku nyingi msanii Harmonize, lakini yeye alikaa kimya kwa kipindi kirefu na hivi sasa akaamua kufunguka sasa, ama akaamua kuvunja ukimya na kuelezea jinsi gani wao ama upande wa pili wamekuwa hawaongelei mabaya yao, ikiwemo kula unga kama anavyosema, na kuwafanya waendelee kukonda vitu kama hivyo. Lakini yeye amekuwa akidisiwa ama akisemwa kwamba ananenepa ovyo, licha ya mabangi yake anayokula na vitu kama hivyo. Hizo ni miongoni mwa changamoto ambazo zimekuwa zikiukumba sana muziki wa Tanzania. Kitu ambacho wengi wamekuwa wakikikosoa ama wataalamu wengi wa masuala ya muziki wamekuwa wakikikosoa kwamba bifu zao wamekuwa wakizileta personal sana, ama vitu vyao wamekuwa wakiviweka personal sana kiasi kwamba ugomvi wao inakuwa si kimuziki tu bali pia maisha binafsi, kitu ambacho watu wanasema kinachangia sana kupoteza muziki wa Bongo Flava na hivyo basi kuwafanya wasiweze kupata heshima kubwa kimataifa kama ambayo wamekuwa wakiyapata ama kama heshima ambazo wamekuwa wakizipata wasanii kutoka Nigeria na mashavu ambayo wamekuwa wakiyapata watu hao. Lakini kinyume chao Tanzania ama artist wa Tanzania wengi wamekuwa na majungu ama wamekuwa wakipigana majungu kiasi kwamba inapelekea kuwashusha kimuziki duniani. Ni mfuatiliaji wa Bill Media, wewe nini comment yako kuhusiana na sakata hili la wasanii wa Bongo Flava kutupiana majungu ama madongo kupitia mitandao ya kijamii ama kuweka bifu zao paso? Usisahau kudondosha comment yako kupitia hapa hapa Bill Media, utakuwa umetisha sana. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uweze kupata habari zetu mapema zaidi. Bill Media, all updates on our hands.